Info Channel. Subscribe now.
Bwana bro, mambo vipi?
Safi kabisa.
Tukufa.
Leo tupo hapa katika uwanja wa Mkapa, tunafurahi pamoja, tumekuja kuwapiga watani game 5 5 5 5 nkunka bila huruma.
Mtazamaji angependa kukufahamu kwanza kwa jina.
Yes, mimi naitwa Comrade Ali Mafuta, Comrade wa Yanga, Pacome wa Mchongo, Jitu la Miraba, Chalinene, Mnazi Kuyumba, wanaonijua wanakawe, wananijua.
Majina 100 yote ni yako. Siri ni ipi hasa?
Mimi ni jina jingi kwa sababu na upendo na watu wengi wananipa majina haya. Kwa hiyo tangia nilipotoka huko shuleni, nilivyokuwa nasoma kutokana na harakati zangu, nilikuwa napewa majina mbalimbali kutokana na harakati za kipindi hicho. Kwa hiyo walioniita Chalinene, waliniita Chalinene kwa sababu yao. Walioniita Kibonge, Jitu la Miraba, walioniita Mnazi Kuyumba, walioniita Comrade, walioniita Pacome ya Mchongo, wote ni upendo tu, wote ni upendo. Lakini mimi naitwa Comrade Ali Mafuta, Comrade kabisa, Comrade wa Kidilemwali, Kidilemwali kivike.
Nimeona picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Comrade, vina uhusiano gani?
Yes, Mama Samia ndio ametuletea amani, anatuletea upendo. Ukiangalia hapa katika uwanja wetu wa Taifa unaona pametulia, vyombo vya usalama vinafanya kazi vizuri, watu wanahamasika vizuri, biashara zinaendelea. Yote ni kwa sababu ya Mama Samia Suluhu Hassan ameituliza nchi. Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa chachu ya sisi kupenda nchi yetu. Tumekuwa tunapenda nchi yetu na michezo inatuunganisha. Mama Samia Suluhu Hassan ana ara tano nafikiri. Ana ara moja ambayo ni tuijenge nchi yetu, tuwe wastahamilivu, tuwe na amani, tuwe na upendo, tuzungumze pamoja, na michezo hii inatufanya tuzungumze pamoja.
Kwa upande wa timu yako, kwa maana Young Africans, ukubwa wake ni nini hasa?
Yes, Da Young African kwanza ni klabu ambayo imeanzishwa takriban miaka 70 iliyopita. Imeanzishwa mwaka 1936 ambayo ilikuwa kipindi hicho iliitwa majina mbalimbali, ikiwa pia ilishawahi kuitwa Italiano, lakini mpaka sasa ikaja ikafika ikaitwa Da Young African, na ndio iliyomzaa huyu ambaye anaitwa Sunderland, mzee wa Sanda. Baadaye akaja akakua naye akajiita Simba, akahamia kwenye eneo lake pale Msimbazi, tukabakia kuwa Jangwani. Da Young African ni klabu kubwa, ni klabu yenye hamasa, ina mchango mkubwa sana katika utawala wa nchi hii, ina mchango mkubwa sana katika kuleta uhuru wa Tanganyika.
Ukubwa wa Yanga kuelekea msimu wa 2024-25, mmeshazindua jezi zao na tumeshuhudia. Wewe kwa upande wako unazungumziaje hasa kwa upande wa uzi?
Kwanza ni uzi wa kimataifa. Katika timu ambayo imeleta uzi duniani sijaona. Hakuna duniani kote. Uzi wa Yanga ndio uzi bora kuliko uzi wote duniani.
Siri iko wapi?
Siri ile iko kwenye uongozi. Uongozi wa GSM Mheshimiwa Garibu, uongozi wa kocha wetu, uongozi wa timu yote ya hamasa ikiongozwa na Haji Manara, ndiye kwa kina Ali Kamwe. Hiyo yote ndio imeleta ile chachu ya kutengeneza kitu kilichokuwa bora kabisa. Na uzi wetu sisi tunasema ndio uzi bora na umeuzika. Shilingi 45,000 ngoma inang'ang'aniwa, inakwisha, inakwenda. Mimi nimepita Kariakoo siku mbili tatu hizi, uzi unakwisha, unakwenda hivi, unakimbia sana.
Uzi unakwenda sana na unakimbia sana na ni uzi bora kama ambavyo unasema. Kwa upande wako sijauona.
Okay, sawa. Mimi ninatumia ubunifu wangu. Mimi na print, kwa hiyo na print viatu, na print t-shirt, na print vitu mbalimbali. Kwa hiyo mimi ninazo jezi ambayo nawanunulia watu, lakini mimi hapa nimeamua kutoka katika namna ambavyo napata hamasa mimi mwenyewe. Na yote hii ni kwa sababu pia Mama Samia Suluhu Hassan, michezo inaleta uchumi. Kwa hiyo hii kwangu mimi ni fursa pia ya kiuchumi, fursa ya kuonyesha ubunifu katika masuala ya kudesign, fursa ya kuonyesha ubunifu katika masuala ya michezo, lakini kuunganisha kati ya swala la serikali, Mama Samia, lakini pia kuhusianisha na amani iliyopo na michezo. Kwa hiyo mimi nimeamua kuvaa uzi wa aina yangu ambao uzi unanitambulisha mimi kama uzi wa Comrade Ali Mafuta, rafiki wa wote, uzi wa Comrade wa Yanga. Kwa hiyo jezi zipo na zikubali la ninazo, lakini leo nimeamua kutoka katika namna ambavyo nipo leo.
Tuweke nukta. Msimu unakuja, unakaribia kwa maana hiyo unaokuja. Nyinyi kama mashabiki wekundu wa Msimbazi wa Yanga, mnawaahidi nini mashabiki wa Simba?
Timu yetu iko bora. Watu walioiona katika siku ya wananchi wiki iliyopita wameona jinsi gani ambavyo wakina Pacome, jinsi gani Aziz Ki, jinsi gani Chama, jinsi gani DR Mdaka Mishare alivyofanya. Timu iko bora, hamasa ni kubwa, washangiliaji tuko vizuri, washabiki wa Yanga, sisi ni wanachama wa Yanga ambao tunalipa, tunachangia klabu yetu. Kwa hiyo tunaona kabisa yale maendeleo ya timu yetu yako vizuri kabisa, kwa sababu sisi sio tu washabiki, sisi wengine tunahamasisha pia watu wa kuwa na kadi za wanachama kwa sababu ya kuchangia klabu yetu. Kwa hiyo timu iko vizuri.
Sawa sawa. Shukrani sana kwa muda wako bro.
Nashukuru sana. Leo tunachosema ni udugu.